Goli 5 CCM Kirumba Mwanza.
Goli tano ndo hizi tunazoambia sisi tuko tofauti na wenzetu.
Kwa Kizaramo.
Sawa, wenzetu waliwafunga hawa hawa wakatoka wanalia kwamba wameonewa, lakini sisi hapa tasnia yetu tunachosema kabisa dikupatile odi na muombezi, kitakachomfuka hamna wa kumuombea. Kwa hiyo ndo kilichomkuta tano. Ina maana zile tano sio za kumuibia, kumdhulumu, ni uwezo wa Simba. Simba ukishaiona ipo vizuri, wachezaji wote wazima, kupata burudani hii ni kawaida. Kwa hiyo hii iliyopata ni furaha ya wana Mwanza. Yuko mzee wangu Idrisa hapa, kaipokea timu vizuri akishirikiana na wenzake kina Philbert Kabago, kina Ashirafu, lakini kina Mudi Spare, wote wamehakikisha kwamba kanda ya Ziwa pointi 9 ni lazima, lakini sio 9 hivi hivi. Msingi mkubwa ni wa magoli, tutapata pointi 9 na magoli zaidi ya 10. Kwa hiyo tumeanza hii rasharasha ya magoli 5, tunapokwendea ni kufunga goli 10.
Sasa kwa namna ambavyo Chama leo amecheza, anatakiwa aambiwe nini Chama?
Chama anacheza kwa sababu ya kufunga zipu ya midomo ya watu iliyokuwa inatanuka kama sumbururu. Umemuona msemaji wa Geita anakwambia Chama chenga yake ya aina moja. Sio wana Simba hatuwezi kumbishia kwa sababu mdomo mali yake kweli ya aina moja, lakini hujui anakupita wapi. Mwisho wa siku leo umeona Kevin Yondani kapigwa tobo na Chama anaenda kufunga, lakini mwisho wa siku Kevin Yondani anamlaumu goalkeeper.
Na hebu tupe kwa Kizaramo kuhusu Chama. Mwambie Chama chochote kwa Kizaramo bwana.
Chama yao ni yule anajua kwamba akikutana na watoto wadogo kama hawa na maneno mengi, kwa sababu kariba ya Chama hakuwahi kuja kuwa mchezaji wowote wa kimataifa kuja ana uwezo kama Chama. Ni huyu ndo Chama. Kuna baadhi ya wachambuzi walitukosea adabu, sasa hivi kwenye usajili wetu wanakaa wanadiriki kusema oh, Simba wameishiwa mbinu, kumrudisha Miquissone ina maana ni uvivu wa kusajili. Hayo ni matusi makubwa. Tumemrudisha Chama, ina maana tulikuwa wavivu, ambayo huyo huyo alosema hayo anamfurahikia Chama na anasema Chama hakuna chochote. Ujue Chama kalinganishwa na wengi, huyo sijui nani Aziz Ki, sijui Tuisila Kisinda, sijui nani nani, wote, lakini mwisho wa siku sasa hivi wao wao wanamtaka mchezaji wa Simba. Lakini ukiwaangalia ndugu zetu wa Ngogwe wanapenda wachezaji wa Simba kuliko wachezaji wao. Yaani wanatamani wa wasajili wa Simba, lakini waoni Simba wakasema bwana kuna mtu kule tukamchukue. Wote unaoangalia unawaona wa kawaida, kwa sababu ile mbele sasa, na tunaenda kwenye msimu wa usajili. Umeona mwenyekiti try again master plan ameshazungumza wazi kabisa, vitu vinavyofanyika kuziba ile kitu itakuwa balaa.
Na akiongezeka Saido Ntibazonkiza.
Yes.
Akiongezeka Saido itakuwaje hapo?
Sisi hatuchukuagi madunduka kama wenzetu. Wenzetu ukikaa ukiangalia safu yao tu unaangalia, utamwangalia tu Tuisila Kisinda swala mzee, hamna kitu. Ukimwangalia Jose Moloko hamna kitu. Lakini unamwangalia wapi? Mwisho wa siku atakwambia Mayele. Yanga bila Mayele haiendi. Lakini Simba haiko hivyo kwamba Simba bila Moses Phiri haiendi. Hapana. Umeona goli 5 zote Moses Phiri hajakuja kambani. Ana sehemu zake pia za kuja kambani. Watampania huku huku atakofunga. Kwa hiyo Simba tunapokwendea sasa kudhihirisha ule ukubwa wetu, ndio maana klabu bora ya wanasimba wanaojivunia na wala hawaringi ni timu ya Simba. Simba leo inacheza klabu bingwa, hakuna timu yoyote ile inayofanya propaganda, wanacheza mpira kama wa kike. Washasema wenyewe mashabiki yao, sisemi mie, walisema, ulipata kumsikia mshabiki wao mmoja Akilimali Makame, unamjua kama Mkokotonombe, kasema kabisa bwana, hawa ndugu zetu Simba kwenye kimataifa wanacheza mpira wa kiume, kwa hiyo wakataka kumfukuza wanachama. Kwa hiyo hapo kabisa unapata kama Simba anacheza wa kiume, ndugu zetu wanacheza mpira wa kike.
Kwa hiyo unamaanisha nini sasa? Kwa hiyo ulivyozungumzia kwamba wazee wazee, ina maana Saido nafasi ana hapo.
Saido fundi kaja muda mfupi tu hapa Geita, umeona ana maasisti na ana magoli. Ukiangalia kule kwa wenzetu rangi ya kisamvu, hakuna mtu anayoshindana kwenye ile nafasi 5 za asisti. Hakuna kule, utampata wa magoli tu, lakini kwenye assist tafuta kote utamwona yuko Geita, yuko sijui Azamu, Simba ndo wako wengi na wengine, lakini kule kwenye Ngogwe huoni.
Kwa hiyo ina maana jinsi gani ya Simba kubwa kuliko kwingine. Ndio maana watu sasa hivi wanadiriki, wanawaita wazee wa bahasha, kwa sababu tunawaona wanavyofanya hivi kimataifa wakienda chali. Lakini hivi unaona timu nyingine ili washinde, unaona kipa anapanchua, anampasia mtu mpira afunge. Watu sasa hivi wanaita biko, wakicheza na Ngogwe biko imekuja.